Bill, hii ni sehemu tulivu. Naweza kuongea jambo langu?
Nakusikiliza.
Yaani nimejitafakari sana na nimechukua muda mrefu sana kufikia maamuzi haya. I don't take this matter lightly at all.
Ongea Glory.
Prof, nahitaji talaka yangu.
My love, baadaye wacha mimi niondoke kwa sababu nimemwona Patrick pamoja na Davis wanapandisha ngazi wanakuja huku juu pia.
Ah, sawa, nakupenda. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi my love. Bye.
Karibu mama.
Asante sana.
Vipi?
Ah, poa. Pole sana kwa kubaki huko siku nzima.
Asante.
Yeah.
Naweza kwenda kumuona mdogo?
Yeah, unaweza kwenda.
Nimekuletea kuku wale unaowapenda.
You're so sweet. Asante sana mama. Lakini nitakula baadaye.
Ah?
Kutoka hapa ya.
Okay. Sawa.
Yaani Bill, asante sana kwa kuja. Unajua jinsi gani nimefurahi leo.
Umejua wala hutaki kunishukuru. Nilikuwa naona kabisa sitoboi. Nisingeweza kuvumilia. Ingawa mambo yalikuwa mengi sana, lakini nimepambana nije nikuone. Nimekumisi sana Eva wangu.
Kweli au unanijaza?
Kwani nikudanganye sasa? Unajua nini nilichogundua kipindi wewe haupo? Ni kwamba mimi siwezi bila wewe. Hakuna bila Eva.
Ah, wapi wewe bwana unanipanga tu hapa.
Kabisa. Mpaka sasa hivi hujaamini.
Kidogo. Naamini bwana.
Kweli. Unajua bado naamini kama nakupanga.
Unaongea nini Glory? Unataka talaka?
Yes, Bill. Yaani nahitaji kutoka kwenye hii ndoa. Nimekaa kifungo miaka mingi sana na sitamani watoto wangu wajue ukweli kuhusu wao. Yaani nataka nitoke tu kwenye hii ndoa kwa kweli.
Unaongea nini Glory? Nani yuko nyuma yako anayekudanganya kukupa ujinga huu?
Hakuna mtu yoyote yuko nyuma yangu. Ni mimi mwenyewe. Ina maana kwamba mimi siwezi kufanya maamuzi yangu mwenyewe?
Na kujua vizuri kuna mtu nyuma yako Glory.
No. Please, mke wangu. No, upate muda wa kupumzika. Wakati mwingine mwache Masemeni aje kukusaidia huko.
Usijali mume wangu, mimi niko sawa kabisa.
Yeah, okay.
Na mama mdogo safari ana bahati, maana sio kawaida yako.
Unajua mama mdogo ana upendo sana sana na ametulea vizuri. Ndio maana unaona napambana naye hivi vyote.
Kwa hilo sikupingi mke wangu.
Yaani unajua Bill, hata mimi mwenyewe naweza nikajifanya hapa na kaza sana, lakini Kiukweli nilikuwa nimekumisi sana. Na hata vile tulivyokuwa tunaongea kwenye simu, nilikuwa yani natamani nikuulize hata nakuja lini. Sema tu nikawa nashindwa.
Sauti yako pekee Eva ilifanya nijue kama unanimisi.
Yaani wewe Bill bana. Sasa sauti yangu mimi inakufanyaje ujue kama nimekumisi?
Mtu chake Eva. Nakujua vizuri sana.
Glory, unataka talaka leo, una maana gani?
Hivi hii ndoa ina maana gani kwetu?
Ina maana gani? Yaani Glory, unaongea leo huelewi ndoa ina maana gani? Una akili kweli wewe?
Hii ndoa Prof haijakamilika. Sipati mahitaji yangu yote kuniridhisha kwamba ndoa imekamilika.
Kama nini Glory?
Unyumba.
Vipi, anaendeleaje?
Pale naona amelala, manake there's a way yuko sawa.
Hebu niache kidogo na mimi nimwangalie mama mdogo hali yake.
Sawa.
Yes.
Vipi Davis, uko sawa?
Hebu niulize tena swali lako.
Nauliza uko sawa?
Mimi siko sawa, Regina.
Bill, uwepo wako kwangu ni ushindi mkubwa sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa nilipo yani siko sawa, na mawazo, hata sijui niseme nini.
Eva, najua na mawazo. Na ndio maana niko hapa.
Lakini pia Bill, mama ametoa wazo. Ila naomba usijisikie vibaya.
Eva, usinitake nilale vibaya. Wakati mimi nataka nilale kwa amani kabisa.
Hapana Bill, usiogope. Mama amesema haoni umuhimu wa mimi kurudi pale nyumbani kwenu na kuendelea kufanya kazi wakati wewe bado hujanioa. Kwa hiyo amesema kwamba anaweza akawapatia msichana mwingine ukaenda naye akaendelea kuwasaidia kazi. Alafu wewe utakapokuwa tayari uje unioe.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana, oh, unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Na Wema, pole, umestuka?
Hapana, najisahau, sijategemea kuitwa na Wema ndani ya nyumba.
Ah, pole sana. Lakini kwa nini unaosha vyombo na Rebeka yuko humu ndani? Unapaswa upumzike. Usifanye hivyo.
Usijali Patrick, nafanya mazoezi tu.
Nisipoosha vyombo pia nitajisikia vibaya.
Kwa hiyo Regina, leo umeshindwa kuja kazini kwa sababu unauguza, sio?
Hiyo sio sababu.
Sababu ni nini?
Sio lazima kila sababu ifahamu, Davis. Leo sikutakiwa kuwa ofisini. Nilikuwa na mambo mengine ya kufanya.
So Madam Regina, leo umeshinda hapa hospitali, sio?
Nani kasema kama nimeshinda hapa? Nilitoka na nimerudi muda sio mrefu. Una swali jingine, mzee wa maswali?
Eva, mimi siwezi kukuacha hapa. Tunaondoka wote. Niachie mimi mwenyewe nitaongea na mama.
Bill, sijui kama atakubali.
Eva, unajua natamani kukuoa leo kesho. Lakini kuna vitu vingi havijakaa sawa. Na mimi Eva sitaki kukuoa nikiwa under pressure. Najiona kabisa jinsi gani ambavyo harusi yetu itakuwa kubwa na yenye thamani. Eva, unastahili harusi hiyo.
Mimi nakuelewa sana Bill. Na mimi sina tatizo, niko tayari kusubiri.
Yeah. Eva, mimi siwezi kukuacha hapa. Tunaondoka wote. Siwezi kwenda mjini bila wewe, sitaweza.
Basi ngoja tumsikilize mama kwenye hili atasemaje. Kwa sababu kiukweli naye ameonyesha misimamo sana Bill.
Usijali Eva. Mimi nitaongea naye mwenyewe.
Haya, ngoja tuone.
Mwoge. Unakumbuka zamani ulikuwa tunatishoga moto?
Utotoni.
Oh, tu.
Utanichoma.
Unafanya hivi. Ah, unashika moto. Unguja.
Glory, unaniona mimi mjinga sana, si ndio? Wewe unajua sababu ya yote haya kutokea. Unaongea hivi ili unionyeshe udhaifu, si ndio? Usitafute sababu ili kuficha kusudi lako.
Kusudi langu ni mimi kutoka kwenye hii ndoa. Nimevumilia mengi, mengi sana, nimeshuhudia mengi sana. Nimechoka. Nimechoka. Yaani angalia familia inavyosambaratika. Frank hayumo humu ndani. Ana akijua ukweli wake unafikiri atabaki humo ndani? Acha mimi nitoke tu nianze safari yangu mpya, bado sijachelewa.
Pole mama yangu. Kiukweli nakuombea upone haraka. Binafsi nafurahi sana kukufahamu. Wewe ni mtu mzuri sana. Pona haraka nikufahamu zaidi na Wema.
Now listen Bill, hapa mambo ni mawili. Aidha unanipa talaka yangu au unaniacha maisha yangu yawe huru. Usitake ujue niko wapi, nafanya nini, hata nisipokanyaga humu ndani wiki nzima. Lakini ili tuwe na amani, bora unipe talaka yangu as soon as possible.
Unaongea nini wewe Glory? Mwambie huyo aliyekutuma mmekosea sana. Bora mje na njia nyingine, kwa sababu siwezi kukupa talaka yoyote ile, iwe ndani ya sheria au nje ya sheria.
Hey, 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 hey. Nobody is above the law. Hakuna. Utanipa talaka yangu, penda usipende. Good night.
Unajua Regina, muda ndo kila kitu, na haya ni maneno ambayo kila siku.